Nataka kukuhakikishia Zanzibar itakuwa salama, sitahamasisha fujo yoyote na miaka yote mitano aliyechaguliwa ataendelea vizuri kutawala. Kauli hiyo niliiona mpaka baada ya miaka mitano. Alieleza kwamba yeye anapenda amani na angependa Zanzibar na Watanzania wote wakae kwa amani. Kauli hiyo niliithibitisha kwa vitendo. Ulipotokea uchaguzi huu mwingine, Maalim Seif bado alishiriki katika serikali ya muungano, serikali ya umoja, na mara ya mwisho kabisa alikuja mpaka Chato na Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Alipokuja kule, mazungumzo yake yalikuwa ya raha sana. Akanipa historia nzuri wakati yeye akiwa CCM, kwa wakati huo akiwa TANU, na akaniambia alishawahi kufika Chato wakati huo akihamasisha TANU. Alikuwa ni mtu mcheshi, na siku zote hata katika ziara yake kule Chato alikuwa akihubiri umoja, umoja wa Wazanzibari, umoja wa Watanzania, kitu ambacho amemaliza nacho. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Maalim Seif amemaliza salama na dhamira yake ya kujenga umoja na amani ya Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja. Mungu ampokee mahali pema peponi huko alipo. Na ni matumaini yangu kwa Wazanzibari na Watanzania kwa pamoja tutaendelea kuenzi yale yote mema aliyoyafanya Maalim Seif, hasa katika kujenga umoja na amani kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Nilipoteuliwa kuwa rais, nilijaribu kutafuta nani ni atanisaidia kuwa katibu mkuu kiongozi. Nikamwona Kijazi ndiye anafaa kuwa katibu mkuu kiongozi. Ndio maana nikamteua, nikamuita kutoka ubalozini akawa katibu mkuu kiongozi. Najua watendaji wenzangu, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na makatibu wakuu wote na watendaji wengine watakubaliana nami kwamba sikufanya makosa. Ndugu Kijazi alikuwa mnyenyekevu, hajikwezi. Mimi ananizidi umri, amezaliwa 56, mimi nimezaliwa 59. Lakini ukimuita Balozi Kijazi alikuwa mnyenyekevu sana, hakuwa na makuu. Na saa nyingine ukitaka kumtumbua hata mtu mwingine anakuambia mheshimiwa, labda ungesubiri kwanza kama siku mbili ujirekebishe, uangalie. Na kweli ukikaa siku mbili unakuta umeshabadilisha. Ipo mifano sitaki kuitoa hapa. Wako wengine wako hapa wamesurvive kwa sababu ya ndugu Kijazi. Nasema wapo. Kwa hiyo Kijazi, sijui naweza nikasema alikuwa neutralizing agent wakati wa kuchambua miswada, kwa sababu yeye ndiye alikuwa msimamizi wa katibu wa baraza la mawaziri. Miswada iliyokuwa ikitoka kwa makatibu wakuu kwenye MTC alikuwa anaichambua vizuri. Sisi baraza la mawaziri tulikuwa hatupati shida. Alibarikiwa namna hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi na kwa baraza la mawaziri na watendaji wote ndani ya serikalini, tumepoteza mtu muhimu sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.